Taarifa nyingine, tume ya mahakama nchini imetoa onyo kwa mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya kwa matamshi yanayosemekana aliyatoa dhidi ya jaji wa mahakama ya Kakamega akimtishia maisha yake. Jaji Gladys Kiama wa mahakama ya makosa ndogo ya Kakamega aliandikisha mashtaka katika kituo cha polisi cha Kakamega baada ya kumwamrisha Salasya alipe deni ya 500,000 kwa mfanyabiashara Robert Luta. Luta aliwasilisha kesi ya madai dhidi ya Salasya akisema alimkopesha pesa hizo Disemba wa mwaka jana na kukubaliana atalipa baada ya miezi miwili. Salasya naye alikana mashtaka akisema yeye alimkopesha Luta shilingi milioni 1. Jaji Kiama alitupilia mbali madai ya mbunge huyo akisema hayakuwa na ushahidi wowote. Salasya amesemekana alimkabili jaji baada ya hukumu na kumtishia maisha. Sasa Salasya ameonywa vikali na tume ya JSC ikisema itafika huko kutathmini hali.
I find that the claimant has successfully proven his claim as against the respondent. I further find that the respondent has not successfully proven his claim as against the claimant. His counterclaim cannot stand. I hereby order as follows. Judgment is hereby entered in favor of the claimant as against the respondent for the sum of 500,000 plus cost of the suit and interest at court rate from the date of judgment till payment in full. The respondent's counterclaim is hereby dismissed with no orders as to cost.
Regardless of the position of somebody in society, courts of law work based on the evidence presented by either party to a claim before the court.